Wa an Sayyidina Anas ibn Malik, na kutoka kwa Sayyidina Anas bin Malik, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma balu aqwamin, wana nini watu ambao kwamba yarfauna absarahum, wanainua macho yao, ila samai, kwenda juu, wanaangalia juu, samaa juu, fi salatim, katika swala zao, la yantahunna an dhalika, watakomeka kufanya hilo, au la tukhtafanna absaruhum, au macho yao yatafanya nini? Yatapofuliwa, macho yao yatachukuliwa, yapofuliwe. Angalia, huu ndio uslubi ambao kwamba alikuwa akiutumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwaedhea watu wake. Mara nyingi Mtume alikuwa hamtaji mtu katika mimbar. Mara nyingi akisema, akimwona mtu amefanya kitu anakuja anasema ma balu aqwamin, kwa nini baadhi ya watu wanafanya hivi? Tuko vizuri sana. Kwa hivyo mtu mwenyewe aliyofanya ile kosa anafanya anajijua mwenyewe. Mara nyingi alikuwa hapendi kuwaumbua watu. Anasema tu hivyo afu kwa nini baadhi ya watu wanafanya hivyo? Alafu anarekebisha, alafu basi ananyamaza. Kwa sababu al-labibu takfihi al-isharatu wala yahtaju ila kathrati al-ibara. Mtu mwerevu ishara peke yake, alama tu inamtosha tayari. Mimi ndo anayekusudiwa hapo. Lakini sasa mara nyingine inaweza kuwa unazungumza na watu wapumbavu. Kuna watu yani hizo ishara hawazielewi kabisa, mpaka umtaje umwambie bwana fulani amefanya hivyo, usifanye hivyo. Tuwe sana. Lakini sasa kwa itakuwa nzuri. Yani kuna watu ni wapumbavu, ghumri, yani mtu haelewi. Kwa hivyo lazima umtaje. Kwa hivyo ndio maana yake baadhi ya watu lazima wataje fulani amefanya hivi, sawa ni hivi, kwa sababu ishara hawazielewi. Tumeelewana vizuri sana? Al-Bukhari, hadithi imepokelewa na Imam Bukhari, wa huwa fi Muslim, na hadithi ipo katika Muslim, min hadithi Jabir bin Samura, kutokamana na hadithi iliyopokelewa na Jabir bin Samura wa Abi Hurairah na wa ani sayyidati Aisha radhiyallahu anha qalat, nimepokelewa kutoka kwa Sayyida Aisha radhiyallahu anha amenena, sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam an iltifati fi salati, an iltifati fi salat, nilimuuliza Mtume kutokamana na kugeuka geuka katika sala, kugeuza shingo. Faqala, akasema huwa ikhtilasun, huwa ni wizi, yakhtalisuhu shaitani, ambao kwamba anauiba shaitani, min salati al-abdi, katika sala ya mja. Yani hii kugeuka geuka hiyo ni sampuli fulani katika wizi wa shaitani, anaiba sala yako. Na anaiba vipi sala yako shaitani? Kwa sababu wewe ukiwa na khushui ndogo unapata thawabu ndogo, shaitani kashakuibia dhari. Sababu ukigeuka geuka manake unapunguza khushu. Sah. Rawahu al-Bukhari fi sahihi wa ghayruhu, pokelewa na Imam Bukhari na wengineo. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam an-Nawawi Mwenyezi Mungu amrahamu katika al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, ajma'a al-ulama, wamekongamana wanazuoni wote, ala istihbabi al-khushu'i, juu ya kupendekeza khushu', unyenyekevu, wal-khulu' au dhalili, fi salati, katika sala. Asema al-khulu katika sharh hapo chini, al-khulu khulu huwa at-tatamun wat-tawadhu, tatamun ni kujituliza, wat-tatamun ni kujituliza, wat-tawadhu na kunyenyekea. Kwa hivyo wamependekeza ulama, wamekubaliana wote juu ya kupendekeza unyenyekevu fi salati, juu katika nini? Katika sala, wa ghaddi albasari, na kufumba macho. Shaona? Asema ghaddu albasar katika sharhi 144, ghaddu albasar huwa khafdhuhu, kufumba macho maana yake ni kufanya nini? Kuinamisha macho. Wa kullu shay, na kila kitu, kafaftahu, ambacho kama umekizuia, faqad ghadhaftahu, umekifumba. Kullu shay'in kafaftahu faqad ghadhaftahu, kila kitu ulichokizuia hakika umefanya umekifumba. Ushaona? Kufumba. Kipofu anaitwa makfufu kwa sababu macho yake yamefumbwa, hayaoni kitu, si ndio? Kwa hivyo pia ulama wapendekeza hilo, kufumba macho, yani kuinamisha macho, amma yulhi, kutokamana na yale mambo yanayopumbaza, amma yulhi, kutokamana na mambo yanayopumbaza, yani ufumbe macho usiangalie mambo yanayopumbaza. Wa karahatil iltifati fi salati, Na wamekubaliana juu ya umakuruhu wa kugeuka katika sala. Wa taqribi nadharihi, na wamekubaliana juu ya kupendekeza takribi nadharihi, kukurubisha nini macho yake. Yani angalia, wa karahati iltifati fi salati imeishia hapo. Wa takribi nadhari hii inaatifia huku ala istihbabi. Si tumeelewana? Yani ajma alulama ala istihbabi alkhushu' wal khudu' wa taqribi nadharihi, na kukurubisha nini macho yake, wa kasrihi, na kuyafungiza, ala ma baina yadayhi, ile sehemu iliyoko mbele yake. Hapo katika hasha anasema ai amamahu, mbele yake, ala al-ardhi, katika nini ardhi. Yani ulama wamekubaliana ya kwamba sikikana unyenyekee katika sala, una unyenyekevu katika sala, macho yako yainamishe chini, alafu utizame ile sehemu ambayo kwamba unafanya nini, unasali. Si ndio? Sio unafanya fanya hivi, mwingine anaangalia, mtu akiingia anamwangalia, akiingia akitoka anamwangalia, anaangalia juu namna hii yao hivi. La, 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 haitakikani. Sawa. Qultu, nimenena, lam yasiha, haijasihi, fi nadhari, katika kutizama, ila maudhi'i sujudi, sehemu ya kusujudu, bihadha lafdhi, kwa tamko hili, hadithun, hadithi yoyote. Yani hakuna hadithi yoyote ambayo kwamba ni sahihi ambayo kwamba inajulisha kwamba inapendekezwa kuangalia sehemu ya nini ya kusujudu, illa isipokuwa anna majmua nususi alwaridati, hakika huu mkusanyiko wa hizi dalili zilizopokelewa, bil amri bil khushu'i, katika kuamrisha watu kufanya unyenyekevu, wa adami iltifati, na kuto kugeuka geuka, wa raf'i nadhari ila samai, na kuto kuinua macho kuelekea juu, tufidu maana dhalika, zinafidisha maana ya hilo. Maana hilo nini? Wa huwa qasru nadhari, ni kufungiza yale macho, ila ma baina yadai almusalli, ile sehemu iliyoko mbele ya nini, ya mwenye kusali, liannahu, kwa sababu yeye, ushaona, yani sheria ama Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha nahahu, pindi akimkataza, ani nadhari lil'ala lisamai, kuangalia juu ya mbingu, afwan, liannahu idha nahahu ani nadhari lil'ala, si ndio? Pindi sheria ikimkataza au mtume akimkataza mtu kuangalia juu, yani lil'ala lisama, yani juu ya mbingu, anil iltifati yumnatan wa yusratan lam yabqa wa anil iltifati, sikana kwa kuna wao, yani liannahu idha nahahu anil nadhari lil'ala, yani lil'ala lisama, wa anil iltifati, au bado? Naam, yani pindi sheria ikimkataza pia kufanya nini? Kugeuka geuka, si ndio? Yumnatan wa yusra, kulia na kushoto, lam yabqa, haitobakia, ila an yandhura amamahu, isipokuwa ni atizame mbele yake, ala al-ardhi, juu ya nini, ya ardhi, wa an yuqarriba nadharahu, na akurubisha macho yake, wa yaksurahu, na ayafungize katika ile sehemu ya mbele, kama qala Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, kama yani amesema hivi hapo Imam Nawawi amesema ulama wamekubaliana juu ya kupendekeza mtu kufanya nini, unyenyekevu na kuangalia mbele ya swala, lakini mbele ile sehemu unayoswali. Lakini anasema hakuna hadithi ambayo kwamba iliyosihi katika hilo. Lakini anasema hivyo hivyo hata kama hadithi haijasihi, hakuna hadithi mahsusi iliyosihi katika kuangalia sehemu unayosujudu. Lakini anasema mkusanyiko wa riwaya ambazo kama ni sahihi, riwaya zimekukataza kuangalia juu, riwaya zingine zimekukataza kuangalia kushoto na kulia. Kwa hivyo hakuna kilichobaki isipokuwa kuangalia ni chini. Ukatazwa huku, ukatazwa huku, maana yake hivi ndo ambacho kama hujafanya kwa hiyo katazo. Hapo tumeelewa maneno ya Maulana hapa aliposema tufidu maana wa huwa qasr an-nadhar ma baina yaday al-musalli, ndio kuna hashi hapo asema wa hunaka mulhaqun fi al-juz' ath-thalith, na kuna nyongeza katika juzu ya tatu, min kitabi, na katika kitabu chetu Tanaqudat yataallaqu, nyongeza ambayo kama inafungamana binaqdil ahadithi, kuzikosoa hadithi alati ambazo kwamba auradaha ba'dhuhum, wamezileta baadhi yao. Anamkusudia hapo nani? Albani. Fi sifati salati, katika kitabu chake sifati salati, ma bayani dhafi ba'dhiha, pamoja na kubainisha udhaifu wa baadhi yake, wa wadhi baadhiha, na urongo wa baadhi yake. Yani katika masala haya ya kuangalia katika swala kuna baadhi ya riwaya ambazo kwamba alizozitaja nani Albani katika kitabu chake Sifatu Salati Nabii, lakini hizo riwaya nini?
Ni dhaifu, zingine nini? Ni maudhu, ni ngano kabisa. Kwa hivyo katika Tanaqudhat al-Albani al-Wadihat juzu ya 3 amezikosoa hadithi zote. Ndio maana yake hapa akasema qultu lam yasihha, yani kila ibara anayoitaja Maulana katika hii kitabu ujue anamaanisha kitu. Yani hizi ibara haziko hivi hivi, kila ibara ina nini? Ina maana yake mahsusi. Kwa hivyo lazima ufahamu maana yake ad-daqiq. Akisema lam yasihha fi an-nadhari ila mawdhi' sujud, hakusema lam yarid, haijapokewa. Lam yasihha, ziko hadithi zilizopokelewa katika masala hayo, lakini hapo tumeelewana. Lazima muelewe vizuri sana maneno yake kidogo, yani maneno matini, maneno ilmi, yani si maneno sathi. Asema mas'alatun, haya ni mas'ala taghmidhu al-ainaini fi salati, kufumba macho katika swala, mustahabu, ni kitu kilicho pendekezwa. Liannahu, kwa sababu huko kufumba macho katika swala, yajma'u alqalba, kuna ukusanya moyo wa mtu katika kitu kimoja, wayusaidu, na kunasaidia ala alkhushu'i, unyenyekevu, watadabburi fi alqiraati, na kuzingatia katika nini kisomo, wataamuli fi maani alqur'ani wal adhkari, na kupeleleza na kuchunguza vizuri maani ya Qur'ani na adhkari unazozisoma. Wa kullu ma aana ala taa, na kila chenye kusaidia juu ya nini ya taa, fahuwa mustahabun, kitu hicho kimependekezwa, kwa sababu ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibun, ma la yatimu almustahabbu illa bihi fahuwa mustahabun. Waqad nassa ala dhalika alulamau almuhaqiqun, na hakika wameeleza juu ya hilo ulama ambao kwamba ni wahakiki wa sawasawa. Minhum alimamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, miongoni mwao ni almuhaqiq an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, haithu qal, vile alivyosema, amma taghmidhul aini, ama kufumba macho, fi salati, katika sala, almukhtaru, kauli iliyochaguliwa, annahu, ni kwamba la yukrahu, sio makuruhu, idha lam yakhaf dhararan, pindi asipohofia madhara yoyote, liannahu, kwa sababu huko kufumba macho katika swala, yajmau lkhushu'a, kuna kusanya unyenyekevu wa nini wa mtu, wa hudhura alqalbi, na kuhudhuria kwa nini kwa moyo, wayamnau, na kunazuia, min irsali nadhari, kuachilia macho, wa tafriq, yani kuachilia macho na tizama kila kitu, wa tafriqi dhihni, na kutawanya ule nini ubongo wake na fikra zake za kichwa chake. Hapo tumeelewana sababu ya kupendekeza kufumba macho katika swala, na hii ni khilafu ya yale ambayo kwamba yapo katika nini, katika baadhi ya mutuni, au mjasoma katika baadhi ya mutuni ya fiqh Shafi'i kwamba ni makruhu kufumba macho katika nini, katika swala. Kwa hivyo manake elimu, yani huwezi kusoma kisandwich tu kisha ukakurupuka, hapana. Sasa unakuta labda hiyo ni matni saghir ambayo imeandikwa na mwanachuoni mdogo zaidi, yani sio, hakuna mwanachuoni mdogo, lakini ukimlinganisha na Alimamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, hao ni katika ndo wahariri wenyewe wa nini madhehebu. Hata kwenye Abi Shujaa yenyewe, kwenye nini Abi Shujaa kuna zaidi ya masala takriban 19, kuna zaidi ya masala 19 ambapo kama ni kinyume na yale mambo ambayo kwamba yani kinyume na yalivyotiliwa nguvu na ashabu Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Tuko vizuri sana, ni marjuha, yani ni nini? Ni marjuha. Arrajih ni nyingine pale, kuna masala karibu masala 19 takriban. Kuna makala moja nafikiri aliandika al-Imam Hasan Ali Saqaf, nitakuja kuitafuta alafu kisha taonyesha takriban masala ngapi? 19. Kwa hivyo sio kile yaliyoko katika mutun za kutubu Shafi'i, hizi mutuni ndogo ndogo, kwamba ni mu'tamad katika madhhab, la. Ziko zingine ni mu'tamad, zingine sio nini. Sasa labda umesoma katika risala au katika Irshad au katika moja katika mutuni, lakini haya ni maneno ya Imam an-Nawawi katika nini? Katika al-Majmu'. Sasa kaulu mu'tamad ni leo katika Irshadul Jamia, si nini Jamia, au ni maneno leo katika al-Muhadhab? Maneno leo katika nini? Muhadhab ni aula. Lakini sasa kuna baadhi ambao mutaasibun, ambao maskini ya Mungu fiqh zao zimeishia kwa nini? Kwa muda tusali kana nini na Fathul Mu'in, si ndio? Wakiona mtu Sheikh hii ni makruh katika madhhabi ya Imam Shafi. Sheikh madhhabi ya Imam Shafi umesoma? Umesoma madhhabi ya Imam Shafi unajua? Ah, Sheikh kwenye kitabu fulani ni sawa matni hii, lakini je, mutuni hizi yani aqwali zilizo katika zile mutuni ndio mu'tamad ama kuna mu'tamad khilafu? Mu'tamad ni khilafu. Kwa hivyo yako masaili katika hizi mutuni ndogo ni khilafu na mu'tamad katika nini hii Abi Shuja, nini inaitwa nini? Tuna Abi Shuja, jina nyingine inaitwa nini? Tuna Abi Shuja inaita Ghaya, Ghaya, shona Matnul Ghaya, shona yako nyingine khilafu almu'tamad, lakini pia katika Umdatu Saliki pia kuna khilafu ya mu'tamad. Matni ambayo kama itakana sasa, yani adha alayhi bin nawajid, unajua matni gani? Naam, Minhaj at-Talibin al-Imam an-Nawawi. So, hata yule mwenye Fathul Mu'in pia sio katika aima ambao kwamba ni mu'tabarin au mu'tamarin katika madhhabi ya Imam Shafi. Ile ilikuwa ni ile nani Mayani jisu nani yule Muhindi yule Mpakistan nafikiri yule mwenye Fathul Mu'in. Kwa Fathul Mu'in pia sio katika mutuni ambazo kama ni mu'tamad katika fiqh Shafi'i. Fathul Mu'in sio katika mutuni ambazo kama nini ni mu'tamada katika nini? Katika fiqh Shafi'i. Sio katika mutuni mu'tamada. Matni ambayo kwamba ni mu'tamad katika mutuni za al-fiqh Shafi'i ni matni gani? Minhaju Talibin ya Imam Nawawi. Na wanasema kama mtu mathalan ambapo kwamba wewe ni unashughulika na masala ya fiqh, yani masala ambayo kwamba unasaidia watu katika jamii, watu wanakuuliza katika jamii masala ya fiqh, basi usikose matni ya nini? Minhaju Talibin ya Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, na ukawa na sharhi zake 1 2 3, ushaona, ukawa na Mughni al-Muhtaj, usikose Mughni al-Muhtaj na Tuhfatul Muhtaj pia, vitabu hizi mbili ambazo kama ni sharhi za Minhaju Talibin. Wahakadha. Sema katika hashia Sharhul Muhadhabi, maneno haya yameelezwa katika kitabu gani? Katika Sharhul Muhadhab cha Al-Imam An-Nawawi. Katika hashia nasema waqala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, na amesema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, na kuna tofauti baina ya al-Imam Ibn al-Jawzi na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Al-Imam Ibn al-Jawzi, Al-Imam Abu al-Faraj Abdurrahman Ibn al-Jawzi, huyu alikuwa kabla ya kina Ibn Taymiyyah na kina Ibn Qayyim al-Jawziyya kwa zaidi ya miaka 100, na ni mmoja katika aima fuqaha muhaddithun mutakallimun wa madhhab ya Hanabila. Al-Imam Ibn al-Jawzi mwanachuoni mkubwa, alim mu'tamad, alimu la yushaqqu lahu ghubar, ama katika masaili ya aqida na nini pia ni mu'tamad, na ameandika kitabu nyingine nzuri sana ambayo kwamba amewaradi ndani yake Hanabila wenzake, amewaradi mujassima katika kitabu hicho, kitabu helu yani mumtaz. Kitabu gani hiyo? Unajua? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, sallu ala habibikum, sallu ala nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Al-Imam Ibn al-Jawzi ameandika kitabu Daf'u Shubahi Tashbih bi Akufi Tanzih. Daf'u Shubahi Tashbih bi Akufi Tanzih ipo katika maktaba ndani kule. Daf'u Shubahi Tashbih bi Akufi Tanzih, kitabu helu mumtaz jidda jidda jidda. Na ukipata ambacho kwamba kimehakikiwa na kina taaliki za al-Imam Hasan bin Ali as-Saqqaf, ile rawa inazidi, utamu unazidi. Haya, kwa hivyo kuna tofauti ya Ibn Qayyim al-Jawziyya na nani? Na Ibn al-Jawzi.
Na Ibn Taymiyyah na kuna mwingine Uthaymeen ni vitu
La la la, Ibn Taymiyyah ni wajuzi. Ibn Taymiyyah wa karne ya 8. Ibn Taymiyyah, Ibn Uthaymeen wajuzi, amekufa 98 nafikiri.
Uthaymeen.
98 au 99 ni wajuzi, 9 99 au 98 hapo ni wajuzi. Ibn Taymiyyah ni wa kitambo. Yaani hawa kina Ibn Uthaymeen kina Ibn Baz ni mikia tu ya hawa. Yaani upotevu wao wameunyonya kutoka kwa hawa. Hawa ndo wenyewe ndo ng'ombe wenyewe wa maziwa ndo hawa kina Ibn Taymiyyah na kina Ibn al-Qayyim. Lakini hawa ni Katika Zadul Ma'ad mujallad ya kwanza sahifa 99 tab'a ya Al-Halabi, tab'a ya kampuni Al-Halabi ya huyu bwana Al-Halabi au iliyohakikiwa na Ali Al-Halabi. Wasawabu ayuqala, usawa ni kusemwe inkana kukiwa taftihu al-aini, kule kufungua macho, la yukhilu bil khushu'i, hakutii doa katika nini, katika khushu'i, fahu afdal, ni bora. Yani ikiwa kule kufungua macho hakumzui mtu kufanya nini, kuwa na khushu', fahu afdal, ni bora, kwa sababu lengo ni khushu'. Wa in kana yahulu bainahu wa baina al-khushu', lakini ikiwa kule kufungua macho kunazuia baina ya mtu na nini, Na khushu'. Lima wa baina alkhushu' lima fi qiblati, kutokamana na yale yaliyoko katika kibla chake, min azakharafati, kutokamana na nini? Na mapambo, wa tazwiq, mapambo, au ghairi, au vinginevyo, mimma yushawishu alayhi, katika vitu vinavyomtilia nini? Tashwishi. Mimma yushawishu alayhi qalbuhu, katika vitu ambavyo kwamba vinamtilia yeye tashwishi moyo wake, si ndio? Fahunalika la yukrahu, basi hapo inakuwa sio nini? Sio makruhu ataghmidhu, kufanya nini? Kufumba macho, qat'an, kukata kabisa. Walqawlu biistihbabihi fi hadha alhali, na kusema yani juu ya kupendekeza kufumba macho katika hali hii ambayo kwamba kukiwa kuna mapambo mbele ya msikiti, aqrabu ila usuli shar'i, hilo liko karibu zaidi na misingi ya sheria, wa makasidi, na makusudio yake min alqawli bilkaraha, kuliko kusema kwamba nini ni makruh. Yani ikiwa msikiti kama hii misikiti yetu sasa hivi hiyo kule mbele kumepambwa, wacha mapambo, si kumewekwa mijikalenda, si kumewekwa mijisaa, si kumewekwa mijidude gani, yani ile afdhal ingekuwa inawekwa nyuma, lakini Allahu almusta'an, kwa sababu ile inaletea tashwish, ile kuweka mijisaa kule mbele, mijisaa imewekwa, mijikalenda, si mijude gani, ile afdhal ilikuwa iwekwe nyuma ya msikiti, sio mbele ya nini ya msikiti. Sasa huyu Ibn Qayyim azungumzia nini? Mapambo. Sasa je, angeona sasa hivi nini hii mijisaa na mijikalenda inawekwa mbele ya msikiti, ndio kabisa angesema qat'an ya kwamba ni mustahabu kufumba macho. Manake haya maneno pia hakueleta bure bure tu, maana Maulana hawezi haleti maneno Ibn Qayyim wala Ibn Taymiyyah kwa kuwa ni nini, ni mu'tamad. Mara nyingi akieleta ujue kuna mtu anataka kufanya nini, kumradi. Yani mara nyingine mawahabi wasema hivi, mashekhi zao wanasema hivi. Sasa hapa Ibn al-Qayyim asema ikiwa msikitini kuna mapambo mbele, basi sunna afdal ni ufumbe macho, kwa sababu ile inakutia tashwish.
Na huyo umesema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, so yule wa kitambo ni huyu
Yule ni Abdurrahman Ibn al-Jawzi, Abdurrahman Abul Faraj Abdurrahman Ibn al-Jawziyyi, Ibn al-Jawziyyi huyu ni Ibn Qayyim al-Jawziyya.
Abdurrahman Ibn
Mwisho kuna taa marbuta, kule hakuna taa marbuta, kwa vitu vile tofauti. Qultu, nimenena, wa minhu, na kutokamana na maneno haya Ibn Taymiyyah ati Ibn Qayyim ambaye kama ni shekhe lao, taalam, utafahamu sakhafata, upumbavu, kauli almutanaqid, wa kauli ya huyu mtu wa kujigonga gonga ambaye kama nani ni Albani, fi sifati salati, katika kitabu chake sifati salati, fi alhashia, katika sahifa ngapi? 89, katika hashia alisemaje huyu mpumbavu? Asema tambihun, huu ni uzundushwi, fi hadhaini alhadithaini, katika hadithi hizi mbili, hadithi ambazo kama zote ni batil, anna sunnata, ni kwamba sunna ayarmia bibasarihi, ni atizame kwa nini? Kwa macho yake, ni macho yake yalenge ila maudhi sujudihi, yalenge sehemu ya kusujudi, min al-ardhi, katika ardhi. Kisha akajitia udarai zaidi. Fama yafaluhu ba'dhu almusallin, basi yale wanayofanya baadhi wenye kuswali, min taghmidhi alainain, kutokamana na kufumba macho mawili, fi salati, katika swala, fahuwa tawarruun baridun, huu ni uchamungu baridi huu. Huu ni uchamungu. Angalia jamaa alikuwa ni mpumbavu sana Albani, na alikuwa na maneno ya kishenzi sana. Yani hana maneno mepesi, ana maneno ya kipumbavu mpaka mwenyewe huyu ni mtu ni muhuni, alikuwa mvuta bangi kisha ama ilikuwaje, Allahu almustaan. Fahuwa tawarruun baridun, huu ni uchamungu baridi, yani uchamungu poa. Wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bora ya uongofu ni uongofu wa nani? Wa Mtume. Cheni uchamungu baridi. Intaha. Maulana asema wa hal ya'rifu hadha hadi ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, huyu mpumbavu Albani anaujua uongofu wa Mtume? Wa huwa ghariqun fi alafi tanaqudhat, hali ya kuwa amezama katika maelfu ya nini? Ya tanaqudhat, yani amejigonga gonga katika maelfu ya masaili. Wewe unaijua sunna ya Mtume? Ingekuwa unaijua sunna ya Mtume ingekuwa unajigonga gonga huku unasema kitu hiki kinafaa huku hakifai, kule kinafaa huku. Qultu, nimenena, amma alhadithu alawwal, ama hadithi ya kwanza, alladhi awradahu, ambapo kwamba aloileta hapo katika kitabu chake kisha akaitegemea, faqad tanaqadha, amefanya nini? Amejigonga gonga. Wadhaafa, na akaidhufisha, fi Irwai Ghalili, katika kitabu chake kinaitwa nini? Irwaul Ghalili. Haya, kazi kuisha. Yani huku sifatu salata ameisahihisha, kwenye Irwaul Ghalili akafanya nini?
Akai
Akadhuifisha. Kwa kashatumalizia kazi mwenyewe. Kashafanya au kuna haja gani tena nyingine hapo? Kuna haja kuleta maneno? Sema hiyo kashajikanga na mafuta yake. Wa amma thani, asema ama hadithi ya pili, fa mawdhuun ni nini? Maudhu. Hadithi maudhu maana yake ni hadithi iliyozuliwa, inahitaji maneno? Haihitaji maneno. Kama satarahu insha Allah taala, kama utakavyoona insha Allah taala fi aljuz'i thalith, katika juz'i ya tatu, min kitabina, katika kitabu chetu At-Tanaqudhat, katika kitabu chetu At-Tanaqudhat. Ya rate ingekuwa Tanaqudhat ipo hapa karibu tukafanya nini? Tukasoma ibara. Lakini insha Allah taala mara nyingi tutakuja kuileta hapa afu tusome ibara. Haithu satudriku, kwa namna ambapo kwamba utafahamu dhaafa kalamihi, udhaifu wa nini maneno yake, wa iflasa istidlalihi, na kufilisika kwake kwa nini? Kwa kutolea dalili. Wallahu almusta'an, Mwenyezi Mungu ni mwenye kutakwa msaada. Tumeelewa elimu inavyoenda? Si maana kuna hadithi hii hadithi ipokelewa ipo katika nini katika na wewe maskini ya Mungu vile hujasoma basi unanyamaza. Lakini mbona alisema kuna hadithi yule jamaa? Ushaona, si ndio hivi? Ukiambiwa hadithi imepokelewa hii, unapiga hadithi ya mtume, wewe na mtume nani anajua zaidi? Maskini mwenyewe basi. Mara nyingi mashekhe wa tarika ndio hivyo wanavyoshindwa maskini ya Mungu. Kwa sababu wengi si wasomi wa hadithi. Kwa hivyo akaambiwa hadithi basi ananyamaza. Lakini bwana, lakini ni hadithi ya mtume hiyo. Kiwahabi hapo kimemtolea macho, ushaona mishipa imesimama. Basi jamaa maskini inabidi anyamaze. Lakini sijui, lakini ngoja nitaenda kuuliza, nitaenda kuangalia. Ndio hapo kashamalizika hivyo maskini ya Mungu mbele ya watu. Umesikia? Angalia sasa, hawa watu ni makhurafi tunawaambia nyinyi, hawajui sunna nini. Kumbe hadithi yenyewe inaweza ikawa ni maudhui kabisa. Hii inanikumbusha ala fikra, kabla tujaendelea, kwa rafiki yangu mmoja kule Kariakoo. Kuna jamaa mmoja hivi Wahabi mmoja hivi amesoma Damaj, katika Darul Hadith Damaj kule Yemen, katika markazi ya yule jamaa. Kuna jamaa mmoja alikuwa kule Yemen, jambazi mkubwa, alikuwa akiitwa Muqbil bin Hadi al-Wadi'i, alisoma Yemen. Nafikiri aliangamia sio 2099 nafikiri mwaka gani, lakini alhasil ilikuwa ni jambazi katika magaidi wa Kiwahabi. Alifungua madarasa kule inaitwa Darul Hadith Damaj. Sasa kuna ambao kwamba ndo wamesoma hawa jamaa wengine, sio kina Mafuta na nyangarika wengine. Sasa huyo kijana amekuja ametoka kule, basi amekuja anasumbua sumbua watu Kariakoo pale na nini. Sasa kuna jamaa wangu mmoja katika masala ya al-ulu, Mungu jinsi Mungu yuko mbinguni kadha wa kadha, ushaona. Sasa kuna jamaa wangu mmoja pale ambapo kwamba alikuwa mara nyingi alikuwa akienda katika duka lake akienda kumsumbua sana. Sasa ndio hivyo, ambiwa hadithi hii, angalia hadithi ya fulani, hadithi ya fulani. Sasa jamaa akitajua hadithi anafanya nini? Ananyamaza. Huwe sasa hadithi na wewe huna muaridhi yake na huna majawabu, utafanya nini? Tabaki ushika msimamo wako tu. Alafu sasa anakushambulia. Sasa unashika maneno ya mashekhe unaacha hadithi na kadha. Sasa siku moja jamaa wangu yule akafanya nini? Akaniambia hiyo kadhia. Bwana, kuna jamaa hapa sasa hivi anafanya nini? Kiwahabi kimoja kinatusumbua na hivi na kwa hivyo tafadhali bwana, na huwa kinapenda sana kuja kujadiliana mimi. Ah, sawa. Basi siku moja nikaenda pale Kariakoo. Wafika basi kuna muda ambao kwamba walikuwa wametenga mara nyingi akija yule jamaa. Sasa kuna muda walikuwa wamekubaliana aje. Sasa hajui kwamba kuna nani anafanya nini? Kuna mtu ambaye kwamba anakuja, hajui kwamba kuna asidi inayokuja itakuja kumuunguza uso. Basi akaja, kuna duka pale jirani la Wahabi mmoja hivi anauza kanzu, tukakaa mimi, yule jamaa akatupisha, tukakaa mimi, yule jamaa wangu Tarika na yule jamaa. Basi akaanza kuleta khurafati zake. Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, angalia hadithul jariya, angalia kadha. Kaambia kwanza hadithul jariya ni hadithi ambayo kwamba sio mu'tamad, kwa sababu suala la aqida, masala ya kiaqida huwezi kuyathibitisha isipokuwa kwa aya ambayo kwamba ni qat'iyyu dilala, ama kwa hadithi ambayo kwamba nini ni mutawatir. Ahad huwezi kuthibitisha masala nini, masala ya kiaqida. Hadithul jariya ni ahad, lakini wacha kuwa hadithi ni mudhtarib. Ni nini mudhtarib? Maana imekuja katika alfadhi ambazo kwamba zinagongana gongana kiasi ambacho kwamba huwezi kufanya nini, kuweka jamu. Hilo suala la kwanza waliolieleza wanazuoni kuhusu hadithul jariya ni mudhtarib. Taban ina maneno mengi, lakini analeta nini khulasa. La pili, al-Imamu al-Baihaqi anasema katika nuskha yake aliyosomea kwa shekhe lake ya Sahihi Muslim, hadithul jariya haipo. Kwa hivyo hii ni ishkali ya pili ambayo kwamba inaleta ihtimali ya kwamba inawezekana ile hadithul jariya imefanya nini, imeingizwa katika Sahihi Muslim, haikuwako.
Ya pili. Kwa sababu Baihaqi hakuwa anaenda kununua hivi kitabu dukani kama sisi tunavyoenda kununua, wala walikuwa wanapokea kutoka kwa shekhi lake, na yule amepokea kutoka kwa shekhi lake, anakuja anaandika kutoka kwa shekhi lake, na yule amepokea. Kwa hivyo kiasi ambacho kwamba sio kama sasa hivi mtu akitaka anaweza kutoa kitu kama mawahabi wanavyofanya, kwa kununua kitabu maneno mengine yameondoshwa. Ulikuwa ni nakla. Hiyo ni ya pili. Lakini la tatu, hadithu aljariya imekuja katika lafdhi nyingine ambayo kwamba ni asahu, ambayo kwamba ndio sahihi. Tamko lenyewe nasema, kwa sababu hadithi ile, tamko lingine nasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kuna mtu alimpiga kijakazi chake kisha akataka kumwacha huru wa hakadha, akamleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza, aina Allah, yuko wapi Mwenyezi Mungu? Qalat fi samaa, akasema yuko mbinguni. Ndio hiyo ambayo kwamba hadithi inasema nini? Ni batil ka aujuhi ambazo kwamba tulizofanya nini? Tulizozieleza. Sasa imekuja katika wajhi nyingine ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimuuliza yule jaria, atashhadina an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Alimuuliza yule jaria, yule mjakazi alipoletewa, je, unakubali ya kwamba unashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na hakika yangu mimi ni mtume? Yule jaria akasema ndiyo. Qala atiqaha fa innaha mu'mina, mwache huru. Sasa ulama wakasema hii hadithi, tamko hili ndio nini? Ndio sahihi, sio asah, ndio sahihi, lile ni batil. Ile nini? Ni batil, kwa sababu hili tamko hili ndilo ambalo kwamba linaendana na sera ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, Mtume alikuwa akienda kuwalingania watu akiwauliza aina Allahu au akiwaambia atashhaduna la ilaha illallah? Tunaulizana. Yaani Mtume alikuwa akienda kuwalingania watu akamwambia ishhadu anna Allah fi sama au akiwaambia ishhadu an la ilaha illallah? Ishhadu an la ilaha illallah, si ndio? Akiwataka washuhudie kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuwa anawaambia ishhadu anna Allah fi sama. Alipomtuma Sayyidina Muadh, nafikiri Muadh, si ndio, kwenda Yemen, alimwambia innaka satati qauman ahla kitabin fa idha ji'tahum fad'uhum ila an yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Alimtuma Muadh kaambia huko unaoendea ahlul kitab, utakapofika huko kwa ahlul kitab, basi walinganie washuhudie kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na haki yangu mimi ni mtume wa Allah. Hakumwambia fad'uhum ila yashhadu anna Allah fi sama. Lakini hadithi nyingine pia, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, ila akhir alhadith. Hakusema umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu anna Allah fi sama. Lakini si hivyo tu, katika Qur'ani fa'lam annahu la ilaha illa Allah, sio fa'lam annahu anna Allah fi sama. Kwa hivyo kulingana na mkusanyiko wa nususi kama hizi zinaonyesha kwamba maneno aliyosema Mtume ni kwamba atashhadina an la ilaha illa Allah. Lakini tamko, yani mtu kusema Mungu yuko mbinguni, ni tamko ambalo kwamba linamuondoshea mtu kafiri. Yani sasa hivi Wakristo huwa wanasema nini? Wanasema Mungu yuko wapi? Naam, Wakristo wanasema Mungu yuko wapi? Wakristo wanasema Mungu yuko wapi? Wanaitakidi vipi?
Mbinguni.
Naam?
Mbinguni.
Wanaitakidi Mungu yuko mbinguni, si ndio? Sasa tamko kusema anna Allah fi sama ni lafdhi ambayo kwamba haimuondoshei mtu sifa ya kafiri na wala haimthibitishi mtu sifa ya nini? Imani. Bali ni tamko ambalo kwamba linaonyesha ukafiri wa nini? Ukafiri wa mtu. Basi baada ya kumwendelea hizo hujaj, fanqata, akakatika. Akatoa aya. Akatoa nini? Akatoa aya. Aamintum man fi sama. Aamintum man fi, na aya zingine ambazo kama wanazitumia. Nikamwambia hii aya haijulishi kwamba Mungu yuko wapi? Mbinguni. Samaa katika lugha ya Kiarabu ukisema hadha rajul fi samaa, manake yuko juu, ni mkubwa, au sio? Na shawahidi katika lugha ziko nyingi. Nikaambia ukitaka kujua maana yake ni hiyo, angalia aya ya Mwenyezi Mungu anaposema, kimzungumzia Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, inni dhahibun ila rabbi. Simetolea arrahmanu ala al-arshi istawa, au sio? Thumma stawa ila sama, thumma stawa ila sama. Umeona ila, kwa hivyo ni masafa, yani alitengeneza mbingu kisha akaanza.
Kufru hadha, kufru. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni munazzahun an hadhi. Sasa nikamwambia si ila ndo shida. Inni dhahibun ila rabbi, hakika yangu mimi nendao kwa Mola wangu. Si Ibrahim, inni dhahibun ila rabbi. Na Ibrahim alikuwa akihama kule kwa sababu ya kuudhiwa na nini? Na watu wake. Je, Nabii Allah Ibrahim alienda sehemu ambayo kwamba yuko Mungu, au alihama, aliondoka kwa ajili ya nani? Ya Allah. Kwa hivyo ukisema thumma stawa ila sama, nitakule inni dhahibun ila rabbi. Lakini pia kuna nini? Kuna aya nyingine, ma yakunu min najwa thalathatin
Illa huwa.
illa huwa rabi'uhum, hakuna mnong'ono ambao kwamba unakuwa baina ya watatu isipokuwa Mungu huwa ni wa nini? Watatu. Fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah, kila pahali unapoelekea dhati ya Mungu iko huko, si ndio? Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun, sehemu ambapo anakuwa karibu zaidi mja na Mungu wake ni sehemu ya loko. Kwa hivyo kaifa nuwafiq, kaifa najma, kaifa najma? Kwa sababu ukimthibitishia Mwenyezi Mungu makan, sehemu, utatuonyesha kwamba hizi nusus zinafanya nini? Zina tanaqudh, si ndio? Fa kaifa najma'u baina almutanaqidaini tahta khaymatin wahida. Lakini ilmia ni kwamba hakuna tanaqudh, hakuna nini? Hakuna tanaqudh. Aya zote ziko sawa. Ile ni uluul makan, sio uluul, eti ni uluul makana, sio uluul makan. Allah subhanahu wa ta'ala ni munazzahun an uluul makan, hana sehemu. Kana Allahu wala makan wa huwa alana ma alayhi ala ma alayhi kan wala yahtaju ila makanin. Khalaqa Allahu al-arsha idhharan liqudratihi la makanan lidhatihi. Mwenyezi Mungu ameumba arshi kuonyesha ufalme wake, si sehemu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni munazzahun anil makan. Akatoa hadithi, akamwambia hadithi hiyo ni batil, katika sanadi yake kuna fulani na fulani. Akaleta maneno ya Abu Hanifa, sijui atakayesema la adri rabbi fi samaa fil ard, mtu atakayesema si Mungu wangu sijui yuko mbinguni au yuko ardhini, faqad kafara, huyo amekufuru, li anna Allah fi samaa. Nikaambia maana ni batil, sanadi yake kwa Abu Hanifa sio nini, sio sahihi. Katika sanadi yake kuna watu ambao kwamba wana matatizo ambao kwamba wasiokubaliwa riwaya zao. Hizi sanadi umejuaje kwamba zina nini, zina matatizo? Nikamwambia hizo hadithi zote unazosoma sisi tushazisoma. Hey, umezisoma wapi wewe? Acha kutishia watu, si na nini. Akapaniki, unaambia povu likaanza kufanya kumtoka. Nikamwambia hatukutishii sisi, kwa sababu hadithi zote anazozitumia Maulana amezifanyia takhrij na kuzifanyia nakdi katika vitabu hivi. Vitabu wanavyovitumia mawahabi katika kuthibitisha hicho kisanamu chao kiitacho ni Mungu kwamba kilichoko mbinguni ni vitabu hivi, vitabu hivi. Na haya maneno wasikie ulama ahli sunna wal jamaa ambao kwamba wanababaishwa na mawahabi na kushindwa katika mijadala ya kipumbavu kama hiyo. Vitabu hivi Al-Ulu cha Adh-Dhahabi na Ijtimau al-Juyush al-Islamiyya cha Ibn Qayyim al-Jawziyya. Bas, dalili zao zote ziko katika vitabu viwili. Riwaya zote zimefanywa nakdi, na Al-Ulu Maulana ameifanyia nakdi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na Ijtimau al-Juyush al-Islamiyya Maulana amefanyia nakdi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Vitabu viko maktaba pale. Kwa hivyo ukisema tu riwaya tayari nishajua katika sanadi yake kuna fulani fulani, hii ni sahihi, hii ni dhaifu, hii ni kadha, hii ni kadha, kwa sababu tushaipitia hayo, tushatoka huko. Hasa kule kumbe labda wanaambia wale wa mashehe kule wenzenu kitarika kule hawajui hadithi, hawasomi hadithi, kwa hivyo mkiwaambia tu haya maneno, kwa hivyo watakuwa wanaogopa nini? Sio akasema sio maneno Uthaymeen anasema. Nikamwambia unaniletea Uthaymeen shekhe, nikamwambia unaniletea kiji Uthaymeen hivyo hivyo, nikatumia lugha ya taswira. Taban si nzuri, lakini tumia lugha ya nini? Taswira. Ambaye uniletea huyu mtu nani Uthaymeen mbele ya nusus za ulama. Hey, jamaa kapaniki kweli kweli, naambiwa povu likamtoka. Hey, unadharau ulama. Hey, si nini? Hey, kaambia yule jamaa, naambia jamaa, mtoe huyu mtu, simtaki, usienee katika mjadala wetu. Hey, povu naambia jamaa hivi. Kuanzia siku hiyo jamaa akiniona shona, hataki hata kusema na mimi. Sasa aliona kama ni upepo wa nini? Ni upepo ule wa nini? Wa kisulisuli, si ndio? Kumbe ni upepo wa nini? Ni kimbunga. Ushaona? Alifikiri ni upepo wa kisulisuli, kumbe ni kimbunga. Kikammaliza shekh.
Hakurudia tena kunini kumsumbua yule jamaa wangu. Yule jamaa wangu nikaenda nikampa hivi vitabu, nikamwambia kuwa navyo hapa, soma hivi, nikampa. Hakumsumbua tena mara nyingine. Kwa hawa jamaa dawa yangu kusoma, si mapilau mingi na kurukaruka. Qala al-Hafidh Ibn al-Mundhir fi kitabi al-Awsat, amesema al-Hafidh Ibn al-Mundhir katika kitabu chake
Al-Awsat.
walaqad kana min tahaffudh ahli al-ilmi fi salatihim, walaqad kana, na hakika ilikuwa, min tahaffudh ahli al-ilmi, katika kujichunga watu wa nini, watu wa ilmu, fi salatihim, katika nini, katika swala zao, wa hifdhihim liabsarihim, na kuhifadhi kwao nini, macho yao. Anqala ba'dhum, ni kwamba walisema baadhi yao, illam tastati alkhushu'a, usipoweza kufanya unyenyekevu katika swala, afwan. Anqala ba'dhum, walisema baadhi yao, illam yastati alkhushu'a, asipoweza kufanya unyenyekevu, ghammadha ainihi, atafumba nini, macho yake. Yani kama huwezi kuwa na khushu, kuzingatia khushu katika moyo wako, basi fumba macho, si ndio? Kana al-Hasan yaqul, alikuwa al-Hasan Basri asema, yadhau basarahu, anaweka macho yake, bihidhai almakani alladhi, kwa mkabala na ile sehemu ambayo kwamba yasjudu fiha, na sujudu ndani yake. Fa in lam yastati, asipoweza, falyughmidh ainihi, basi na afumbe macho yake. Waqala Ibn Sirin, amesema Ibn Sirin, kana yu'maru almusalli, alikuwa akiamrishwa mwenye kusali, idha kana yukthiru aliltifata, pindi akiwa anakithirisha sana nini, kugeuka fi salati, katika swala, an yughmidh ainihi, afumbe macho yake. Kwa mtu anaangalia angalia sana, mwambie fumba macho yako ukiswali,
Sasa
si ndio? Masala, kuna baadhi ya watu wanauliza, sasa mimi najaribu kufanya khushu, unyenyekevu katika swala, lakini nashindwa, nifanye nini? Nitumie mbinu gani? Asema yasalu ba'dhu nnasi ahyanan, baadhi ya watu wauliza mara nyingine, fayaquluna, wanasema innani ashtaki, hakika yangu mimi nafanya nashtakia, si ndio? Min adami alkhushu'i, kutokuwa na unyenyekevu, wa hudhuri alqalbi fi salati, na kuhudhuria moyo wangu katika swala, kila nikijitahidi siwezi. Fama huwa alilaju, ni ipi dawa, liijadi alkhushu'i, kwa ajili ya kuleta nini, khushu'i. Wama hiya tariqatu litahsili, na ipi njia ya kupata khushu'i katika swala. Waljawabu ala hadha naqul, na jawabu juu ya hili tunasema la yahsulu, haipatikani, wala yatimu alkhushu'u fi salati, wala haitimii khushu'i katika nini, illa bil akhdhi bi tariqatayn, isipokuwa kushika njia ngapi?
katika swala njia mbili,
Alula, njia ya kwanza, an yataallama alinsanu, na ajifundisha nini, fiqha salati, fiqh ya nini, wa yaarif arkanaha, na ajue nini nguzo zake, wa shurutaha, na nini zake.
mwanadamu na swala na sharti zake
Hicho kitu cha kwanza. Wa mubtilatiha, na vibatilishi vyake, wa sunanaha, na nini na sunani zake, wa jamia ahkamiha, na hukumu zake zote, alwaridati, zilizopokelewa, fi mithli hadha alkitabi, zilizokuja katika vitabu kama kitabu hiki. Wa an yatadarasa tilka alahkama, na ajifundishe, yani asome hizo hukumu, ma baqiyati ikhwatihi almu'minin, pamoja na baki ya ndugu zake waumini, yani wakae wazisome wajifundishe yeye na wengine. Njia ya kwanza. Famata arafa, muda atakaojua, ma huwa almatlubu inda kulli juz'in min as-salat, ni kitu gani? Ma huwa almatlubu, ni kitu gani kinachotakikana, inda kulli juz'in, katika kila kifungu, min as-salat, katika nini, katika swala, min alwajibati, kutokana na mambo ambayo kwamba ni wajib, wal arkan, na nguzo, wasunan, na nini, na suna.
katika swala na sunna.
Ishtaghala aqluhu fihi, akili yake itajishughulisha ndani yake, wafakara bihi, na atakuwa anakitafakari hicho kitu. Fayakunu sababan muhimman, hiyo itakuwa ni sababu ambayo kwamba nini muhimu, lihudhuri alqalbi, ya kuhudhuria nini moyo wake. Hapo tumefahamiana vizuri sana.
Tayeb,
Athani ya pili, ayaquma fi ba'dhi layali, ni asimame katika baadhi ya mausiku, fi laili, katika nini ya usiku, katika usiku, fayusalli mathalan, aswali mfano arba rakaatin, raka ngapi?
katika usiku ya nne
Raka nne, au akthara, au zaidi, wahdahu, peke yake, walaysa fi jamaati, na asiwe katika nini, katika jamaa.
sasa katika jamaa
Yani mara nyingine, njia nyingine ni ajaribu kusimama peke yake usiku, aswali peke yake, sio katika jamaa, si ndio? Peke yake. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa minal laili, na katika usiku, fatahajjad bihi nafilatan, basi swali nini katika huu usiku, tahajjud, nafilatan lak, aliyekuwa nini, ni ibada ziada kwako wewe.
Asa an yab'athaka rabbuka, ushaona, huenda Mola wako akafufua maqaman mahmudan, sehemu yenye kuhimidiwa. Yani asa an yab'athaka rabbuka, asa ikija kwa Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa kwa maana ya nini? Ya hakika. Yani asa an yab'athaka rabbuka, hakika atakufufua Mola wako kukufanya hivyo, maqaman mahmudan, katika maqam yenye kuhimidiwa, sehemu yenye kuhimidiwa. Ni ipi almaqamu almahmud? Ni ash-shafaa, ash-shafa'atu al-uzma. Ndio amefasiri hivyo kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari, ule uombezi mkubwa atakaopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema fayaftatiha salatahu, basi afungue swala yake birak'ataini khafifataini, kwa rakaa mbili ambazo kama ni hafifu, yani zisiwe ndefu sana, tatbiqan lisunnat, kwa ajili ya kufuata nini? Sunna. Faqad kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani hakika alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha qama min al-layli, pindi akisimama usiku, liyusallia, ili aswali, iftataha, hufungua, birak'ataini, kwa rakaa mbili, khafifataini, ambazo kama nini? Ni hafifu, si ndio? Rawahu Muslim, ipokelewa na Imam Muslim fi sahih, katika sahihi yake, min hadithi Sayyidati Aisha radhiyallahu ta'ala anha, katika hadithi ya Sayyida Aisha. Wa an Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume, idha qama ahadukum min al-layli, pindi akisimama mmoja wenu usiku, falyaftatih salatahu, basi na afungue sala yake, birak'ataini khafifatain, rakaa mbili nyepesi. Rawahu Muslimun fi sahihi. Faman faala hadhaini al-amrayn, atakayefanya mambo haya mawili, fa innahu, hakika mambo yalivyo, hakika amri na shani, sayahdhuru qalbuhu, utahudhuria moyo wake, wa dhihnuhu, na ubongo wake, na fikra zake na akili yake, fi salati, katika swala yake, biidhnillahi taala, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Sawa. Wayazidu, na inabidi azidishe, ala dhalika, juu ya hilo, bi an yaltaja ila Allahi azza wa jalla, anyenyekee, akimbilie kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, biduai, kwa kuomba dua, wayasalahu, na muombe, si ndio? Ayarzuqahu, amruzuku yeye, hudhura alqalbi, kuhudhuria moyo. Yani inabidi umuombe Mwenyezi Mungu akupe hudhuru alqalbi katika nini? Katika sala. Nasalullah ta'ala tawfiqa, tunamuomba Mwenyezi Mungu tawfiqi, wal hidayah, na nini? Na hidayah. Tumalizie nafikiri. Naam. Naam.
Koma
Tukome. Sio tumalizie alafu kisha tuje tuanze dua ul istiftah.
basi inshallah
Kwa sababu hii inaungana na hii ya huku nyuma. Karahatul iltifati fi salati, umakruhu wa kugeuka geuka katika, illa lihajatin, isipokuwa kwa haja maalum.
swala
Asema al-iltifatu fi salati, kugeuka geuka katika sala, ala ashkalin, kuko juu ya sampuli nyingi, yani kuna sampuli nyingi. Asema idha tahawwala bisadrihi, akigeuka kwa kifua chake, anil qiblati, kutoka katika qibla, akaacha qibla, yani kifua chake kigeuka hivi kikaacha nini? Qibla, batalat salatuhu, sala yake ita, liannahu, kwa sababu yeye wakati huo faqada shartan min shurutiha, atakosa sharti katika sharti za, wa huwa istiqbalu alqiblati, nani kuelekea kibla.
swala
Hiyo ni sampuli ya kwanza. Ukikengeuka kutoka katika kibla na kifua chako namna hiyo, sala yako imebatilika. Sampuli ya pili, wa idha lam yatahawwal bisadrihi, asipogeuka asipokengeuka kwa kifua chake, fi iltifatihi, katika kugeuka kwake, wa innama iktasara ala iltifati raqabatihi, na hakika ametosheka na kugeuka nini shingo yake peke yake hivi, au nadharihi, au kutizama kwake, bitarafi ainihi, kwa ncha ya nini, kwa ncha jicho lake, si ndio?
jicho lake
Lam tabtul salatuhu, sala yake haitobatulika.
tabatulika
Lakini in haraka raqabatahu, akitikisa shingo yake, akthara min marrataini, zaidi ya mara mbili, mutataliataini, zenye fuatana, batalat salatuhu, sala yake ita, liannahu, kwa sababu yeye, liannahu amalun kathirun fi salati, kwa sababu haya ni matendo mengi katika sala.
mbili batulika
Liannahu amalun kathirun fi salati, kwa sababu haya ni matendo mengi katika sala.
swala
Anasema Alamalu alkathiru fi salati, matendo mengi katika swala, yubtiluha, yanaibatilisha swala, bil ijma'i, kwa makubaliano na wanazuoni wote. Qala al-Hafidh Ibn Hajar fi Fath al-Bari, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fath al-Bari, waqad ajma al-fuqaha, na hakika wamekubaliana fuqaha, ala anna al-mashya al-kathira, ya kwamba kutembea kwingi zaidi ya mara tatu, kuanzia mara tatu kuendelea, sio zaidi ya mara tatu, kuanzia mara tatu kuendelea, fi salati al-mafrudha, katika swala ya faradhi, yubtiluha, kunaibatilisha swala. Hii maneno Ibn Hajar al-Asqalani. Kwa hivyo yale tunayoona wanaofanya upumbavu wa kiwahabi, mtu anatoka huku kwenda kule, ni sakhafa na jahal, ni upumbavu na ujinga. Wa hadha al-iltifatu alladhi, na huku kukengeuka ambako kwamba la yubtilu salah, hakubatilishi sala, yani kukengeuka kwa uso peke yake. In kana lihajatin, ikiwa ni kwa haja maalum, lam yukrah, haichokuwa nini, ni makruh. Wa idha kana lighairi hajatin, ikiwa ni pasi na haja, kurah, itakuwa nini, makruh. Wa rubbama yasulu ila alhurma, na mara nyingine ule makruh unaweza kufika katika nini, katika uharamu, liannahu yunafi alkhushu'a, kwa sababu hilo linapingana kabisa na nini, na khushu' katika sala. Sio tunaelewana? Yani kule kukengeuka katika sala, mathalan umesikia kishindo, inaweza ikawa kuna hatari, unaweza kuangalia, lakini ile kugeuka geuka tu la makruh. Fa amma dalilu ala karahati aliltifati, ama dalili ya makruh wa kugeuka lighairi hajatin, pasi na nini, fahadithu sayyidati Aisha radhiallahu anha, basi ni hadithi ya Sayyida Aisha, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, qalat, amesema sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an iltifati fi salati, nilimuuliza Mtume kuhusiana na kugeuka katika sala, faqal, akasema huwa ikhtilasun, huko ni kuiba, yakhtalisuhu shaitani, na kuiba shaitani, min salati al-abdi, katika sala ya mja. Wa dalilu karahati rafi albasari, na dalili ya umakuruhu wa kuinua macho kuelekea mbinguni, hadithi yani ni takriri yale iliyopita, ni hadithi inayosema mabalu aqwamin, wana nini watu ambao kwamba yarfauna absarahum ila samai, wanainua macho yao kwenda juu, fi salatihim, katika sala, la yantahunna an dhalika, watakomeka kufanya hilo, au la tukhtafanna absaruhum, au macho yao yatapofuliwa. Rawahu al-Bukhari, imepokelewa na al-Imam al-Bukhari min hadithi Anas, katika hadithi Anas, wa Muslim na al-Imam Muslim min hadithi Jabir bin Samurata, katika hadithi ya Jabir bin Samura, wa Abi Hurairah na Abu Hurairah. Wa an Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kutoka kwa Sayyidina Anas amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iyyaka waliltifata fi salati, na kutahadharisha na kugeuka katika sala, fa innal iltifata fi salati, hakika kugeuka katika sala halakatun, ni maangamivu. Fa in kana la budda, ikiwa hakuna budi kufanya hivyo, fa fi tatawwu, basi katika sala ya sunna, la fil faridhati, sio katika sala ya nini, ya faradhi. Rawahu Tirmidhi fi sunanihi, imepokelewa na Alimamu Tirmidhi katika sunani yake. Waqala, na amesema hadithun hasan, hadithi hiyo ni hasan, wa huwa kadhalika, na hadithi hiyo iko hivyo hivyo. Wadhakara al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, ametaja Alimamu Nawawi Mwenyezi Mungu amrahamu, fi sharh al-Muhadhab, katika kitabu chake al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, anna Tirmidhi, hakika Alimamu Tirmidhi qala, amesema hadithun hasanun sahih, hadithi hiyo ni hasan nini? Qultu, nimesema adh-dhahiru, uwazi ulivyo, annaha, ni kwamba hiyo hadithi kadhalika iko hivyo hivyo, kwamba ni hadithun hasanun sahih. Fi nuskhatin litirmidhi, katika chapa miongoni mwa chapa za kitabu cha Sunan Tirmidhi, inda al-Imam an-Nawawi, kwa al-Imam an-Nawawi, fatanabbah, basi zinduka. Maana yake mara nyingine zinatofautiana hizi chapa, kuna baadhi ya chapa nyingine labda unaweza kukuta waqala hadithun hasan, lakini kwa chapa nyingine ukuta waqala hadithun hasan sahih. Kwa hivyo Maulana anasema iko hivyo hivyo, inaonyesha katika baadhi ya chapa za Sunan Tirmidhi ambazo kwamba chapa hiyo ndo amechukua nani? Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Wadalilu adami al-karaha, na dalili ya kutokuwa na umakuruhu, lihajatin, ikiwa mtu atageuka kwa ajili ya haja, au liudhurin, au kwa ajili ya udhuru. Marawa Sayyiduna Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, ni ile hadithi aliyopokelewa Sayyidina Ibn Abbas, yani Abdullah ibn Abbas, anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kana, alikuwa yaltafitu fi salati, akigeuka katika sala yake, yaminan wa shimalan, kulia na kushoto, wala yalwi unuqahu, lakini haikunji nini shingo yake, si ndio? Wala yalwi unuqahu, lakini haikunji shingo yake.
Rawahu Tirmidhi fi sunanihi, imepokelewa na Alimamu Tirmidhi katika sunani yake, wa huwa sahihun, na hadithi hiyo ni sahihi. Sahahahu al-Imamu al-Hafidh an-Nawawi, imesahihisha na Alimamu an-Nawawi. Wa fi riwayatin fi al-Musnad, na katika riwaya al-Musnad Ahmad, min ghairi an yalwiya unuqahu, pasna kukunja shingo yake, nimekuja min ghairi an yalwiya unuqahu. Kwa sababu gani Mtume alionekana anageuka, anaangalia kushoto na kulia? Asema wa sababu dhalika, sababu ya hilo, ma jaa fi hadithi Sayyidina Sahal ibn al-Handaliya radhiyallahu anhu, ni yale yaliyopokelewa katika hadithi ya Sayyidina Sahal ibn al-Handaliya qala, amesema thuwiba bisalati yani subha, bisalati yani subhi, kulikimiwa ama kulinadiwa kwa ajili ya sala ya asubuhi, si ndio? Ile kunadi sala, salatu khairu minan nawm. Thuwiba bisalati yani subhi, kulinadiwa sala ya asubuhi, fi ghazwat Hunain, katika vita vya Hunain. Fajala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam yusalli, akisali, wa huwa yaltafitu ila shi'bi, aliyekuwa anageuka kuangalia katika nini? Katika ngome ambayo kwamba ilikuwa karibu nao. Rawahu Abu Daud, pokelewa na Alimamu Abu Daud fi sunani, katika sunani yake, wal Hakim, na Alimamu al-Hakim fi al-Mustadrak, katika Mustadrak, wa huwa sahih, na hadithi ni sahih. Waqala, na amesema, wa kana arsala farisan, alikuwa amemtuma mtu akiwa amepanda kwenye nini? Farasi. Faris ni mtu alo kwenye farasi, ila shi'bi, kwenda katika ngome hiyo ambayo kwamba ilikuwa karibu nao, min al-laili, katika nini? Usiku, yahrusu, ambayo kwamba alikuwa anafanya nini? Analinda. Yani kuna mlinzi ambaye kwamba alikuwa amemweka kuwalinda jamaa, kwa hivyo akawa anaangalia isiye kawa akapata shida yote, hali ya kuwa wao wanafanya nini? Wanasali. Kwa hivyo hakuwa anageuka geuka tu, ni kwa ajili ya dharura. Kwa hivyo hadithi hii inaonyesha kwamba ikiwa ni kwa ajili ya dharura itafaa kufanya nini?
Kugeuka inakuwa sio makruh.
Sio makruh. Faidatun, hii ni faida. Yajuzu, inafaa, an yandhura almusalli, atizame mwenye kusali, ila almushafi, antizame kwa nini? Mushaf, wa an yaqra minhu, na asome kutoka katika ule mushaf, athnaa salati, katika kusali kwake. Kalimami alladhi, kama imamu ambaye kwamba yusalli tarawiha, anasalisha watu tarawihi, bilqurani, anasalisha watu wa kusoma Qurani nzima, wala yahfadhuhu, lakini hajihifadhi Qurani, falahu an yaj'alahu amamahu, basi namfailia yeye aweke msahafu mbele, wa yaqra minhu, na asome kutoka katika ule mushaf, au an yaqra minhu, au asome kutoka katika ule mushaf, suratan, sura, la yahfadhu, ambayo kwamba hajahifadhi, idha kana munfaridan, pindi akiwa anasali peke yake, aidhan vile vile. Wala tabtulu salatu, yani mara nyingi inawezekana mtu anataka kuswali kusoma sura ndefu katika swala ya sunna usiku, anataka kusoma sura ndefu lakini hajahifadhi, anaweza kutumia msahafu. Wala tabtulu salatu, wala swala yake haibatiliki, lakini yukrahu ni makruhu, yukrahu ni makruhu liman kana hafidhan lilqurani, kwa mtu aliyehifadhi Qurani, au lisurati allati, au amehifadhi sura ambayo kwamba yuridu qiraataha, anataka kuisoma. Yani mtu ambaye kwamba umehifadhi sura, umehifadhi Qurani au ile sura unataka kuisoma umehifadhi, ni makruhu kuangalia katika msahafu. Kwa sababu gani? Lianna fi dhalik, kwa sababu katika hilo la kutizama katika msahafu, ishghala linadhari, kuna kuyashughulisha macho, walilfikri, na unashughulisha nini? Fikra zako, fi ghairi almaqsudi alasli, katika kitu ambacho kwamba sio makusudio ya nini? Ya asili. Makusudio ya asili ni mtu huu unanyenyekea katika swala, fikra zako ziwe katika swala, mawazo yako wewe yananyenyekea na kutadabbar, kukizingatia kile unachokisoma. Lakini ukiwa unatizama kwenye msahafu, macho yako yatakuwa yanaangalia nini? Herufi tu, huwezi kutadabbar, ama sivyo? Walau annahu aghmadha ainaihi, lau kwamba yeye lau atafumba macho yake mawili, watadabbara fima yaqrau, na akawa anazingatia yale anayosoma, la hasala min alkhushui, angepata katika khushui qistan akbara, kiasi kikubwa. Walau annahu aghmadha ainaihi, lau yule mwenye kusali lau atafumba macho yake, watadabbara fima yaqrau, na akawa anazingatia sawasawa kila anachokisoma, la hasala min alkhushui, angepata katika khushui qistan akbara, kiasi kikubwa. Wadaliluna, na dalili yetu, fi jawazi nadhari ila almushafi, katika kufaa kutizama mushaf, hadithu sayyidati Aisha radhiyallahu anha, ni hadithi ya Sayyida Aisha radhiyallahu anha, anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, salla fi khamisatin, alisali katika nini? Katika mwaruma, laha alamu, na ambapo kwamba una nini?
Una mistari mistari. Faqala, akasema shaghalatni, imenishughulisha mimi, alamu hadhihi, mistari ya hii ya huu mwaruma. Idhhabu biha ila Abi Jahmin, upelekeni kwa Abu Jahm. Wa utuni biambijaniyati, na nileteni mwaruma ambao kwamba hauna mistari mistari. Hadhihi riwayatu sahihain, hii ni riwaya Bukhari na Muslim, wa riwayatu al-Muwatta, na riwaya Muwatta, yani Muwatta al-Imam Malik, mujallad wa kwanza sahifa ya 97 nambari 67 imekuja ani Sayyidati Aisha taqalat, kutoka kwa Sayyida Aisha amesema ahda Abu Jahm ibn Hudhaifata, alipeleka zawadi huyu Abu Jahm bin Hudhaifa ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, alipeleka zawadi kwa Mtume khamisatan, mwaruma, laha alamun, ambao kwamba ulikuwa una mistari mistari. Fashahida fiha salata, Mtume akaswalia juu yake. Falamma nsarafa, alipotoka katika swala, qala, akamwambia Sayyida Aisha, ruddi hadhihi alkhamisata, urudishe huu mwaruma au mkeka ila au mswala ila Abi Jahm, kwa Abu Jahm. Riwaya inasema anna nabiy sallallahu alayhi wa sallam salla fi khamisatin, Mtume aliswali katika nini? Khamisa. Khamisa ni mwaruma ama mswala, laha alamun, ambao kwamba una nini? Una mistari. Katika hasha anasema qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi sharh al-Muhadhab, amesema al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake Sharh al-Muhadhab mujallad wa 4 sahifa ya 97, al-imbijaniyatu, al-imbijaniya kisaun ghalidhun, ni kitambaa kizito au mwaruma mzito. Mwaruma ni kishale kile, so la alama lahu, shona kitambaa ama mwaruma ambao kwamba hauna nini? Hauna mistari. Fa idha kana lahu alamun, ukiwa una mistari mistari, fa huwa khamisatu, ndio unaitwa nini? Khamisa. Hapo tumefahamiana bado tumefahamiana? Naam. Yani mwaruma ambao kwamba una mistari mistari unaitwa nini? Imbijania. Ukiwa una mistari mistari unaitwa khamisa. Qultu, Maulana Sagafu anasema alamun, yani alamun nini maana yake? Ai launun, una nini? Una rangi. Fathaubu, basi nguo alkisambo kama ni kishale ama mswala, ghairu mulawwan, ambapo kwamba hauna rangi rangi, mistari mistari ya rangi, yuqalu lahu, unaitwa imbijania. Walladhi fihi khututun mulawwanatun, na yule ambapo kwamba una nini? Una mistari ya rangi rangi yenye rangi, yusamma khamiso, unaitwa nini?
Khamiswa.
Khamiso. Hapo tumefahamiana. Kwa maana Mtume alikuwa anapenda kuswali katika, yani kama ni kishale ametandika mswala ambao kwamba uko nini? Uko plain, kwa hiyo haina mistari mistari na rangi rangi na nini hapa. Tuko vizuri sana. Hasa ndio ilivyotakikana. Kwa hivyo akasemaje baada ya kumaliza kuswali? Akasema urudisheni kwa nani? Kwa Abu Jahm, anipe nini? Mwaruma mwingine ambao kwamba hauna nini? Hauna mistari mistari na nini? Na marangi marangi. Si ndio? Waqala al-Imam al-Bukhari fi sahihi, amesema al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, si ndio? Wa kanat Aisha, alikuwa Sayyida Aisha, ya ummuha abduha, akimswalisha mtumwa wake Dhakwan ambaye kwamba anaitwa Dhakwan min al-mushaf, katika mushaf. Hii hadithi pia imekuja ni muallaq, imekuja nini? Muallaq, yani imeporomoshwa sanadi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Qala al-Hafidh Ibn Hajar, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani hunaka, huko fil Fath, katika Fathul Bari mujallad wa pili sahifa ya 185, qawluhu, qawli yake, wa kanat Aisha, alikuwa Sayyida Aisha, ila akhiri, mpaka mwisho. Wasalahu Abu Dauda, ameunganisha nani? Abu Daud. Yani si Bukhari ameleta pasi na nini mpaka katika sanad, yani maqtu'an ani sanadi, imekatwa sanadi yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini Abu Daud ameileta nini? Mausul, yani ametaja sanadi yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Fi kitabi al-Masahif, katika kitabu al-Masahif, katika sunani yake, si ndio? Min tariqi Ayyuba, katika mapokezi ya nani? Yahu Ayyub, an Abi Mulaika, kutoka kwa Abi Mulaika, anna Aisha, hakika Sayyida Aisha, kana ya ummuha ghulamuha Dhakwanu, alikuwa akimswalisha mtumwa wake Dhakwan fil mushaf, huyo Dhakwan akiwa anaangalia katika nini? Katika mushaf. Wawasalahu Ibn Abi Shayba, na pia al-Imam Ibn Abi Shayba ameipokea hali ya kuwa ni mausul. Qala, amesema hadathana Waki'u, ametuhadithia sisi Waki', an Hisham ibn Urwa, kutoka kwa Hisham ibn Urwa, an Abi Bakr ibn Abi Mulaika, an Aisha, kutoka kwa Aisha, annaha taqat.
ghulaman laha, hakika huyu Aisha alimwacha nini? Alimwacha huru ghulaman laha, mtumwa wake, an duburin ay abdin mudabbarin, mtumwa ambaye kwamba ni mudabbar. Nini maana an duburin na nini maana mtumwa ambaye kwamba ni mudabbar? Kuna mtumwa anaitwa mudabbar katika fiqh al-Islami. Mtumwa mudabbar ni mtumwa ambaye kwamba aliwachwa huru lakini kwa sharti ya bwana wake kufa. Bwana wewe nimekuacha huru, nikifa tu nishakuacha huru, uko huru. Kwa hivyo huyo atamtumikia yule bwana wake akifa tu. Huyo anaitwa nani? Mudabbar. Kwa sababu kuna sampuli za watumwa. Kuna mtumwa anaitwa qin. Qinu ni mtumwa safi ambaye kwamba hana chochote, hana sharti yoyote. Kuna mukatab aloandikiwa mkataba, ukiniletea kitu fulani nitakuacha huru. Kuna huyo nani mudabbar ndo aloachwa huru lakini kwa kufungizwa na kwa kufa kwake. Fakana ya ummuha fi ramadhana fi almushafi, basi akawa akimswalisha katika mwezi wa Ramadhani lakini akitizama katika mushaf. Intaha, amekomeka. Asema wa iyyaka, na kutahadharisha, antadhunnanna, usije ukadhania kabisa, biannahu, ya kwamba huyo mtumwa wake Dhakwan kana yakhlu biha, alikuwa anakaa naye faragha, kama kad yatabadaru min dhahiri nas, kama vile inavyoweza kuwa kuja karibu, yani kuja haraka katika dhahiri ya nini ya nas, kama kad yatabadaru, kama vile inavyoweza kufahamika kwa haraka haraka, min dhahiri nas, kutokamana na dhahiri ya hii nini ya hadithi. Hasha wakalla, haiwezekani kabisa kabisa. Faqad akmala al-Hafidh Ibn Hajar bayana jaliyati al-amri, hakika al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani amekamilisha kubainisha uwazi wa nini wa jambo hilo. Faqala hunaka, akasema hupo katika Fathul Bari, kwa sababu hadithi yasema kwamba Dhakwan alikuwa akimswalisha nani? Sayyida Aisha. Kwa hivyo unaweza kudhania kwamba walikuwa wakikaa chumbani wakiswalishana. Asema wa iyyaka an tadhunnanna, na kutahadharisha usije kadhania, biannahu, ya kwamba huyo Dhakwan kana yakhlu biha, alikuwa akiketi nini faragha na Sayyida Aisha, kama kad yatabadaru min dhahiri nas, kama vile inavyoweza kufahamika kwa haraka haraka kutokana na dhahiri ya hadithi. Ndio hivyo dhahiri ya hadithi kwa haraka haraka inafahamika, si ndio? Hasa wakalla, haiwezekani, kwa sababu ni watu walikuwa wanajua sheria sawa sawa. Faqad akmala al-Hafidh Ibn Hajar, hakika amekamilisha al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani bayana jaliyati al-amri, kubainisha uwazi wa jambo. Faqala hunaka, akasema huko, wa wasalahu Shafi'i, ameiunga pia Imam Shafi'i, yani Imam Shafi'i pia amepokea hali yakuwa ni mausul usulu sanad, wa Abdul Razzaq na Imam al-Hafidh Abdul Razzaq min tariqin ukhra, katika njia nyingine, an Ibn Abi Mulaikata, kutoka Ibn Abi Mulaika, annahu kan, hakika huyu annahu kana yati Aishata bi'ala alwadi, hakika si lingine, kana yati Aisha, alikuwa anamjia Sayyida Aisha bi'ala alwadi, juu ya nini? Kwa upande wa juu ya jangwa, si ndio? Huwa wa abuhu, yani yeye Hudhaifa, si ndio? Nani maula Sayyida Aisha nani? Dhakwan, afwan. Yeye Dhakwan alikuwa akimjia nani?
Aisha.
La, hapana. Wawasalahu Shafi'i wa Abdul Razzaq min tariqin ukhra an ibn Abi Mulaika annahu, hakika huyo Ibn Abi Mulaika kana yati Aisha, alikuwa akimjia Sayyida Aisha, yani alikuwa akija kwa nyumbani kwa nani? Kwa Sayyida Aisha, bi'ala alwadi, kwa upande wa juu wale nini? Jangwa, yani ile sehemu upande wa juu, mfano hapo nje ya juu, sah. Huwa alikuwa akija Ibn Abi Mulaika wa abuhu na nani? Na babake, wa Ubaid ibn Umair na Ubaid ibn Umair, wa al-Miswar bin Makhrama na Miswar bin Makhrama, wa nasun kathiru, na watu wingi. Faya ummuhum, akiwaswalisha wao, Abu Amri, huyo nani? Abu Amri maula Aisha, tamwashuhuri wa Sayyida Aisha, wa huwa yawma idhin, na yeye siku hiyo, yani huyo maula Sayyida Aisha, ghulamun, ni mtumwa, ni kijana, lam yutaq, ambaye kama bado hajachwa jahuri. Hapo tumeelewana? Kumbe sio Sayyida Aisha na yule Dhakwan peke yake, ilikuwa ni grupu la watu, yani kana kwamba yani pale mtaani walikuwa mfano kama za Ramadhani, si itakuwa ni tarawehe ama ni tahajjudi ama ni nini, lakini inaonyesha kwamba hapa mfano hapa mtaani iwe labda hapa ndo nyumbani kwa Sayyida Aisha, basi watu wanakuja kukusanyikana hapa wanaswali, labda watu wa mtaa huu na wengine kule wanakuja, kisha anaswalisha vijana katika hawa wanaume wanakaa mbele, watoto, wanawake. Hapo tumeelewana? Kisha inasemaje? Wa Abu Amri al-Madhkur, na huyo Abu Amri al-Madhkur huwa Dhakwan, ndo huyo nani?
Dhakwan. Intaha kalamu al-Hafidh Ibn Hajar, yamekomeka maneno ya Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani. Qultu, nimesema wal atharu sahihun, na athari hiyo nini? Yani hiyo riwaya ni sahih. Waqad allaqahu al-Bukhari, na hakika al-Imam al-Bukhari ameipokea hali ya kuwa nini? Muallaq, yani biduni al-isnad, hadhafa sanadahu min awwalihi ila akhirih bisighati al-jazmi, lakini kwa sighatul jazmi, sio kwa sigha ya tamridh, kwa sigha ya kukata. Ikija kwa sighatu tamridh hapo inaweza kuwa ina matatizo. Walhamdulillahi ta'ala. Nukmil. Qala al-Hafidh Ibn Hajar, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari mujallad wa pili sahifa ya 185, istadalla bihi ala jawazi qira'ati al-musalli min al-mushafi, istudilla bihi, imetolewa dalili kwa riwaya hiyo ya Dhakwan aliyokuwa akimsalisha Sayyida Aisha, ala jawazi qira'ati al-musalli, juu ya kufaa kusoma mwenye kusali min al-mushaf, kutoka katika nini? Mushaf. Fayustambatu, basi inatolewa istinbat, inangamuliwa dalili min hadithi, kutoka na hadithi alami al-khamisa, ile mistari ya nini, ya kile kishale ama ule mwaruma aliosalia Mtume, anna nadhara ila shay'in fi salati, ya kwamba kutizama katika kitu chochote katika swala, walau alha, hata kama kitampombaza mtu, la yubtuluha, hakuibatilishi swala. Fakaifa biqiraati alqur'ani fiha, basi vipi itakuwa kusoma Qur'an ndani ya swala min mushafi, kutoka katika nini? Yani kulingana na hadithi ile ya Khamisa inaonyesha kumbe mtu ukitizama kitu kingine katika swala, hata kama kitakupumbaza kile kitu, hakuibatilishi nini swala. Sasa vipi itakuwa kutizama nini Qur'ani ndani ya swala kuibatilishi swala? Hakuibatilishi swala. Waqad akada hadha alladhi dhakartuhu huna al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi al-Majmu', na hakika amelitilia nguvu hili lilolitaja hapa al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake nini Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, haithu qala, vile alivyosema, law qaraa al-musalli, la watasoma mwenye kusali al-Qur'ana nini Qur'ani min al-mushaf, kutoka katika nini mushaf, lam tabtul salatuhu, haitobatilika, sawaun kana yahfadhuhu au la am la, sawa sawa amehifadhi ama hapana, bal yajibu alayhi dhalika, bali inapasa hilo la kusoma katika mushaf, idha lam yahfadhi al-Fatiha, asipohifadhi suratul Fatiha. Yani mtu anajua kusoma suratul Fatiha kutizama, lakini hajahifadhi, ni wajibu atizame katika mushaf. Walau qallaba awraqahu ahyana, hata kama mara nyingine atageuza nini karatasi zake, fi salati, katika sala yake, lam tabtul, haitobatilika. Yani kugeuza karatasi hivi katika sala hivi kupekua safa hakuibatilishi sala.
Walau nadhara
Walau nadhara fi maktubin ghairi alqur'ani, hata kama atatizama katika kitu kingine kilichoandikwa pale kisichokuwa Qur'ani, si ndio? Waraddada ma fihi fi nafsi, na akawa na yakariri yaliyoko ndani hicho kilichoandikwa katika nini nafsi yake, asitemke, lam tabtul salatu, sala yake haitobatilika.
kubadilika
Wa in tala, hata kama atarefusha huko kutizama, lakini yukrahu, ni makruhu kufanya hivyo. Nassa alayhi Shafi'i, ameeleza hilo alimamu Shafi'i fi al-Imla, katika kitabu chake al-Imla. Wa atbaqa alayhi al-ashabu, na wamekubaliana juu ya hilo wafuasi katika wale maimamu wakubwa. Alimamu, kuna maimamu fulani wanaitwa ashabu, kisoma katika vitabu vya fiqh katika matni ya Minhaji na vingine kueleza nini maana ya ashabu, kisema hivi nini mustalahati zile, lakini ashabu al-Imam Shafi'i katika ima wamekubaliana juu ya hilo. Hadha madhhabuna, haya ndio madhhabu yetu, asema Ibn Hajar. Wa madhhabu Malik, na ndio madhhabu ya Imam Malik, wa Abi Yusuf, na ndio madhhabu ya Imam Abu Yusuf, wa Muhammad bin Hasan, na Muhammad bin Hasan, hao ni wafuasi wa Abu Hanifa na wanafunzi wake, wa Ahmad, na ndio madhhabu ya Imam Ahmad. Wa amma talqinu fi salati, ama kulakinishwa katika sala, kulakinishwa Qur'ani, si ndio? Fala yubtuluha indana, hakuibatilishi pia sala kwa sisi, bila khilafin, pasi na nini, pasi na ikhtilafu yote. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Tunazidi kukariri tena kwa ikhwa ambao kwamba wanaofuatilia durus, kama kuna mtu atakuwa na swali hapa insha Allah taala, ahlan bihi. Na kwa ikhwa ambao kwamba wanatufuatilia sisi tuko tayari kuyajibu maswali yao, na sisi tuko fi khidmatihim. Kwa hivyo wasihofu wala wasijere kuuliza nini, kuuliza maswali, sisi tuko kwa ajili yao. Yale ambayo kwamba tutakuwa tunaweza Insha Allahu taala tutajibu. Waweza kutuma katika comments, ama kuna namba ambayo kwamba iliwekwa katika YouTube yetu, basi unaweza kutumia ukatuma kwa WhatsApp. Kama kuna kipengele labda mtu hujakielewa, basi utakipiga picha kisha utatuma kwa WhatsApp na utajibiwa insha Allahu taala. Wallahu.